Fashion Time, karibu tena kwenye season nyingine tena ambayo hii tunakuwa na mambo mengi sana ndani ya Fashion Time. Kama tunavyojua kwamba kipindi chetu cha Fashion Time tunajihusisha na masuala ya usuyo, utanashati, urembo na mitindo. Unaweza kujiuliza wiki iliyopita kulikuwa na keki, imekuwaje? Tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na swala zima la urembo na mapambo ya kisasa kwenye swala zima la keki, lakini leo hii niko na uchambuzi wa mambo tofauti tofauti, yani sijabezi sehemu moja. Nataka nikujuze yale ambayo yamejiri kwenye mitandao ya kijamii na event tofauti tofauti ambazo zinaendelea nchini Tanzania na nje ya Tanzania. Unataka kujua ni event gani ambayo kwa siku ya leo ninaidiscuss na kwa nini naiongelea? Basi mtazamaji wangu, hebu tupishe wadhamini wakuu ambao wanatuwezesha sisi kuwepo mari hapa. Kumbuka kwamba mimi ni Rebecca William, ndio nitakayekuwa na wewe mwanzo hadi mwisho. Usiondoke kwenye runinga yako.
Wakishua Watigo, mchongo wa pili ndio huu hapa. Tunakwea pipa hadi Qatar kuangalia mechi za FIFA World Cup 2022 live kwa shavu la Hisense. Fanya miamala mbalimbali na Tigo Pesa upate nafasi ya kuingia kwenye draw ya kujishindia safari ya kwenda Qatar, vifaa vya nyumbani kutoka Hisense na zawadi za papo hapo za dakika na SMS. Piga nyota 150 nyota 01 reli, pakua app ya Tigo Pesa, fanya miamala na ushinde zawadi za kishua. Wakishua wenzetu Qatar na Hisense. Tigo Pesa ni zaidi ya pesa.
Na mtazamaji, tumerejea baada ya kuwapisha wadhamini wetu wakuu. Sasa bwana, nataka nikwambie kitu kimoja ambacho mimi nimeweza kukifuatilia na kuweza kuangalia. Kama unavyojua, Fashion Time tunadili na mambo ya urembo, utanashati na mitindo. Kama ukiboronga sisi hapa yani hatuwezi kukuacha salama, tunakwambia ukweli. Moja kati ya event kubwa ambayo imefanyika jijini Dar es Salaam ni kitchen party cha Jacqueline Wolper, msanii wa Bongo Movie hapa Tanzania, ambaye soon anakwenda kuingia kwenye ndoa. Oh, hongera sana dada yetu Jacqueline Wolper kwa maana ilifanyika vizuri sana. Kiukweli watu walipendeza. And kitu ambacho nataka nizungumzie hapa ni kuangalia kwanza rangi ambayo bibi harusi mtarajiwa ambayo ameweza kuichagua. Alichagua rangi ya blue. Rangi ya blue bwana ni rangi ambayo haiwezi kumwacha mtu salama. Inampendezesha hata kama una rangi gani, uwe mweusi, uwe mweupe, uwe rangi yoyote ile inakupendeza. Na pia akasema kwamba kwenye ukumbi wake anataka usheheni rangi kwa imefana sana rangi ya pinki, nyeupe pamoja na gold. Yani alichagua viti vya rangi nyeupe na gold, lakini wale watu ambao watakao kuwepo ndani mule wavalie nguo ya rangi ya pinki na nyeusi. Basi kama mlivyoona hapo mashamshamu yalivyokuwa anajaa jamani, dada yetu ndo kama hivyo anaingia kwenye ukumbi akiwa amependeza na gauni lake lenye gharama ya shilingi milioni 35 za Kitanzania. Hivi ni kweli jamani, mimi sijui, anayejua ni designer. Mambo ni hayo bwana. Mtu kama fedha uko nayo lazima upendeze, uvae kile kitu ambacho unakiona kitakupendeza hata kama ina gharama ya kiasi gani. Huyu ni Jacqueline Wolper kwenye kitchen party yake, ambapo humo ndani kwenye kitchen party nimeweza kuona kwamba kuna kwaga na ma MC wanawake tu, lakini cha kushangaza zaidi ni MC alikuwa ni wa kiume. Hii yote ni kwa ajili ya kuweza kumpongeza dada yetu Jacqueline Wolper kwa kuweza kupiga hatua moja baada ya kuwa na watoto wawili, na pia wakaamua baada ya kuzaa, bwana, wacha tuendelee kuwa baba na mama, tusiweze kutafarikiana, basi tuje kwenye swala zima la ndoa. Mastaa wengi waliweza kuonekanika kama mnavyomwona hapo, Aunty Ezekiel hakuweza kuwa mbali na jukwaa hilo. Unamwona hapo Sakina, mtangazaji nguli kabisa hapa Tanzania. Unamuona waigizaji wa Bongo Movie wenzie walijitokeza, lakini pia bila kumsahau mwanadada Hamisa Mobetto stylish, ambaye hawezi kukaa nyuma kwa swala zima la. Nilipenda kigauni ambacho aweza yeye kuvaa. Aliendana na tukio na eneo, na pia akaweza kutengeneza gauni ambalo lina utofauti na wengine. Unapokuwa designer lazima utofautiane na watu wengine, na yeye aliweza kufanya hivyo.
You know it's an anthem. Oof. Girl, you wanna play with a big playboy like me. Oof. Girl, you wanna play with a big playboy like me. Oof. Girl, don't flex with the boy, your body is in my 10.
Lakini pia bwana alikuwepo Masha Love pamoja na Gigy Money. Katika watu ambao waliharibu Niwe mkweli, katika watu ambao waliweza kuharibu tukio zima, yani sio kuharibu, kuweza kuliharibu tukio kwa swala zima la mavazi, hawakupendeza kabisa na walitoka out of tukio. Kwenye kitchen part sawa, kuna mavazi ya club, kuna mavazi ya kwenye red carpet, kuna mavazi hata kwenye mavazi ya sherehe kama hivi. Huwezi ukavaa kipensi na kikro na kitopu afu Mashalavu kama unavyomjua na kipenzi chake kama mnavyokiona hivyo. Kiukweli mimi ambao walipendeza zaidi ni Faiza Ali alivaa gauni lake la heshima. Kuna bongo movie wengine akina Gertrude walipendeza vizuri, kuna wengine tena ambao walivutia zaidi, lakini kwa Gigy Money pamoja na Mashalavu, no, you guys are BFF, lakini kwa swala zima la fashion mnahitaji stylist aweze kuwa anawaangalia ni tukio gani ambalo mnaenda ili muweze kuoana, sio mnakurupuka tu kwa sababu mnataka kuvaa vile mnavyofeel. Wewe ni kioo cha jamii na pia ni mtu maarufu, unatambulika, unapaswa kuvaa kile kitu ambacho kinaendana na tukio, haijalishi ni wapi, lakini ukiweza kufuata hivyo itakuongezea value katika muonekano wako wa kila siku. Hebu kwanza tukaangalie jinsi namna gani sherehe ilivyofuana, watu walivyofurahi, walivyomshangilia, na mwisho wa siku basi Jacqueline Wolper akaweza kumtambulisha wa undani wake.
Vigelegele kwake. Watoto. Mashallah, mashallah. Mashallah.
International DJ Tasha.
Vigelegele kwake. Mashallah. Mashallah, mashallah. Toto. Toto.
Yake inakwenda kwa jina la Veekee James Gala, ambako aliweza kufanya kwa design yake tofauti. Kiukweli mimi nilikipenda kitu ambacho nimejifunza na nimekipenda kwa Veekee ni ubunifu ambao waliofanya. Tumezoea kwenye fashion show mbalimbali ambazo madesigner tofauti wamekuwa wakiandaa majukwaa, lakini kuna ubunifu wameweza kuuacha. Huyu Veekee James Gala aliandaa onyesho lake la mavazi na kuwashirikisha madesigner tofauti tofauti, ambako kitu ambacho mimi nilikipenda, alifanya fashion show runway ilifanyika, lakini aliweza akasema baada ya runway nataka kitu kingine cha ubunifu. Tumezoea kuona ubunifu. Je, is it true nyinyi wabunifu mnashona, mnatengeneza hizi nguo wenyewe? Na alichokifanya akaleta midori na fabric tofauti tofauti, na madesigner wote ambao waliambiwa watashiriki, ambao walioshiriki wakawekwa pale mbele, wakaanza kubuni nguo kwa kutengeneza kupitia mdori. Madesigner wengi walitokeza na wakafanya yao, mwisho wa siku akashinda mwanadada huyu hapa.
Number two. Come on, come on, come on. Thank you. Come on, come on, come on. Easy, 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 my people. Come on, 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 come on. It's okay. Come on. It's okay. Come on. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Congratulations, our bride of the gala, the James Annual Empowerment Gala. This guy go bring water for my eye.
I swear to God, I feel like crying.
Omo, people they
I feel like crying right now.
My eye no wet.
I feel like crying.
Speak of milioni 7 baada ya mshindi huyo, lakini pia ubunifu mwingine ambao mimi niliweza kuupenda ndio yale yale ambayo nilikuwa nayazungumzia hapo ya Gigy Money pamoja na Masha Love kuhusiana na swala zima la kuendana na event yenyewe husika ambayo iliyoko, kwa sababu mwisho wa siku unakwenda kujishindia fedha taslim au unakwenda kupata tuzo ya kitu fulani kwa sababu ya kupendeza. Veekee yeye aliweza kuwachukua wale watu ambao waliopita kwenye red carpet waliopendeza kuliko watu wote, yani walioweza kuvaa mavazi yanayoendana na tukio, wakaitwa on the stage, wakaanza kushindanishwa, wakiwa waliwekwa majudges. Kwa of course majaji lazima wawepo kwa ajili ya kushindanisha nani alipita, nani alifaa, nani hakufaa kwenye ushindi wa wabunifu waliofanya tukio la kwanza, lakini pia hata kwenye tukio hili la pili la muonekano mzuri bora wa mtu ambaye alitokelezea. Wakachukua wale watu wakawaleta on the stage, and guess what, wakaanza kuchaguliwa. Juu umependeza, umependeza sawa, lakini haujapendeza sana. Mwisho wa siku akaja akashinda mwanadada huyu mwenye gauni lake jekundu anayependeza vizuri sana. Kama unavyojua nyekundu haiwezi kutuacha salama, especially sisi watoto wa kike tunapokuwa tunavaa rangi hizi huwa zinatuletea kama nuru fulani hivi na muonekano halisi, yani mtoto wa kike anaonekana amependeza zaidi anapovaa vazi rangi nyekundu, ambayo dada aliweza kushinda na akapewa shilingi 300,000 za Kinigeria. Guess what? Alikuwa hajui, ila alivaa, alipendeza, akasema na mimi nataka nitokee. Mwisho wa siku akashinda. Mtoto tukaangalie jinsi alivyoshinda na ikawaje.
That's it. It's okay.
The first runner-up is going on with 200,000.
Okay.
And the winner is going on with 300,000.
Of course.
And our winner for the Veekee James Annual Empowerment Gala 2022.
Best Best dress on the red carpet.
Dress On the red carpet Is none other than contestant number 4.
2022.
Make some noise!
Have your moment, come on. Have your moment. Turn around.
Contestant number 4.
Dara Gray. On the runway.
You better be sure you're walking like a boss, though.
Taylor Lizzie Fashion Enterprise. Taylor Lizzie Fashion Enterprise.
The designer and the model. That's right.
Contestant number 2 tonight, we have Designs by Lizzie. The second outfit on the runway right about now. Designs by Lizzie.
DJ Fabulous.
Ooh. Wow. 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 KK on the runway.
Ladies and gentlemen, come on. That's right, yeah. Mr. TJ, please give us some nice music. Thank you. Just take pictures with the fans. Thank you.
Nothing less. Lead me to my destiny.
Can you see how many people are going backstage?
Please only come backstage if you have the ticket for the raffle draw.
If you don't have the ticket, please don't go backstage.
If you do not have the ticket,
Don't go backstage if you don't have the ticket, okay? Because we are just going to walk on the red carpet. We are only taking people with
She's just a small town girl, living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere.
with the sewing machine today, ladies and gentlemen, please put your hands together for Dara Gray.
So, all right. Can you please step forward, darling?
Thank you.
Thank you.
Step forward so we can see you.
Thank you.
Thank you. Dara Gray will be going on with the sewing machine.
Okay. Okay.
Conti Vicky James. Thank you very much. Thank you. A round of applause for her, please. Thank you.
Celebrate her, please. Celebrate her.
And of course, the next designer going on with the sewing As well, Courtesy Veekee James. Ladies and gentlemen, please put your hands together for KK.
KK, thank you. Can we celebrate her, everybody?
Thank you. Thank you very much. And of course, the third designer going home with the sewing machine today, Courtesy Veekee James, Annual Empowerment Gala. Please put your hands together for Taylor Lizzie Fashion Enterprise. Put your hands together for our people. Thank you. Thank you.
Couple number two. Come on, come on, come on. Thank you. Come on, come on, come on. Come on, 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 come on. It's okay. Come on. It's okay. Come on. It's okay. It's okay. It's okay. It's okay.
Congratulations, our bride of the gala. Vicky James Annual Empowerment Gala. This guy go bring water for my eye.
I swear to God,
Omo, people they cry for the audience.
I feel like crying. I feel like crying right now.
Even me, my eye don't wet.
I feel like crying.
My eye don't wet.
You guys,
This is the reason Vicky did what she did tonight.
this is why we do what we do.
She wanted to give back.
We.
God has done what I waited for has come to pass. See what the Lord has
Ni matumaini yangu umeweza kufurahia vizuri sana kuanzia mwanzo hadi mwisho wa tukio hili. Hem, tuende kwenye dondoo za urembo tukaangalia leo kuna kitu gani zaidi kujifunza na niweze kukifuata kila siku. Kama unavyoona ngozi yangu inaendelea kuwa vizuri kwa sababu ya kufuata dondoo za urembo zinavyosema. Take care of your skin, itibu ngozi yako kwa kutumia vitu vya asili. Hiyo ndio kauli mbiu yetu hapa kwenye Fashion Time. Don't go nowhere. Tuende kwenye dondoo za urembo.
Hello my beautiful people, karibu tena jinsi ya kutumia hoho kwa ajili ya ngozi yako. Kama una chunusi, kama una makovu, kama umeungua na cream, kama ngozi yako imechoka kabisa, kama una vishimo vishimo katika ngozi yako, kama una visunzua katika ngozi yako, kama unahitaji kupata ngozi inayong'aa na nzuri na kuwa teke kama ya mtoto mdogo, tafadhali tumia hoho, iko kwa ajili yako. Unajua kwa nini? Kwa sababu hoho ina vitamin C za kutosha, ina vitamin E ambayo itasaidia sana kufanya ngozi yako iglow, na pia ina vitamin A ambayo itafanya ngozi yako kuwa teke kama mtoto mdogo. Kwa kutumia tu hoho unayoona hapo katika video yangu. Alafu unahitajika kuwa na baking soda. Pia unahitajika pia kuwa na nyanya iliyoiva vizuri kabisa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Alafu pia unahitajika kuwa na ndimu au limao. Ndimu ina vitamin C za kutosha sana kwa sababu ina utajiri mkubwa wa vitamin C, na pia husaidia kukausha chunusi zote kabisa na pia kukuacha na ngozi nzuri inayovutia. Je, unajua vitu hivi vyote vinaweza vikapambana vizuri kabisa ili kusudi usipate bakteria wowote yule katika ngozi yako na ngozi yako kuwa teke kama mtoto mdogo? Kama ulikuwa haujui, hebu endelea kuangalia video hii mpaka mwisho wa video hii, utajua ni jinsi gani utaitumia hoho kwa ajili ya ngozi yako. Chukua sahani yako, bakuli au kifaa chochote ambacho uko nacho. Baada ya kupata vitu vyako hivyo, tafuta kisagio chako ambacho unachokitumia. Hakikisha unatafuta sehemu ambayo ni ndogo sana kabisa. Alafu baada ya hapo, Anza kuikwangua au tunasema kuisaga vizuri kabisa hoho yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Epuka sana kutoa ile hoho ya ndani, kwa hiyo utasugua ile hoho ya nje tu peke yake. Kwa hiyo utakuwa unaenda huku ukiwa unazunguka kuisaga hoho yako ya nje, ambayo hiyo inakuwa ni ile ya kijani sana, ndio ambayo inayohitajika hapa katika ngozi yetu. Ngoja tumalize kusugua hoho yetu, alafu nitakwambia kitu gani kinachofuatia baada ya kumaliza kusugua hoho yetu. Baada ya kumaliza kusugua hoho yako, hoho yako itakuwa kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hakikisha unapata hoho ambayo ni laini, ambayo imelainika vizuri, ambayo ni nzuri yenye kuvutia kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata hoho yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hakikisha kupata kijiko kimoja cha chai cha hoho yako hiyo, au pia unaweza ukapata vijiko viwili vya chai vya hoho yako hiyo kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupata hoho yako hiyo, kinachofuatia sasa utachukua kitu kingine tena. Utachukua sahani ambayo ni ndogo ndogo ambayo uko nayo, ila pia kama utakuwa na bakuli unaweza ukatumia bakuli, au kama una kifaa chochote unaweza pia ukatumia hicho kifaa chochote. Pima hoho yako hiyo kijiko kimoja cha chai kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya kumaliza kupima kijiko chako hicho kimoja cha chai, kinachofuatia sasa utachukua nyanya yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, na utaikamua kutoa ile juice ya ndani ya nyanya yako kijiko pia kimoja. Utaweka katika huo mchanganyiko wako. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo na ujiridhishe kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri na umekuwa mzuri kwa ajili ya kuweza kutumia. Baada ya kumaliza kuchanganya vizuri kabisa hoho yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua baking soda yako kama jinsi ambavyo nakuonyesha hapa katika video yangu. Inategemea na brand ambayo unaitumia, ila mimi natumia Chapa Simba baking soda. Baada ya kumaliza kupata baking soda yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, pima robo kijiko cha baking soda yako kama jinsi ambavyo mimi nimepima hapa katika video yangu. Naweka katika mchanganyiko wako huo. Tafadhali koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa vizuri kabisa mchanganyiko wangu huu. Hakikisha mchanganyiko wako huo unakorogeka vizuri na unakuwa mzuri wenye kuvutia. Baada ya kuwa umejiridhisha kuwa mchanganyiko wako huo umechanganyika vizuri kabisa, kinachofuatia utachukua ndimu au limao. Kama utakuwa na ngozi ya mafuta, utaweka kijiko kimoja cha ndimu yako, na kama utakuwa na ngozi kavu au na ngozi ile ya katikati, utaweka robo kijiko cha juisi yako ya ndimu au limao kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, koroga vizuri kabisa mchanganyiko wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi na wewe tunakoroga vizuri kabisa mchanganyiko wetu huu. Na hakikisha mchanganyiko wako huo unachanganyika vizuri na kuwa mlaini kama mlenda, yani utalendemka kabisa huo mchanganyiko wako. Kwa hiyo sasa itakuwa ndiyo tayari kwa ajili ya kutumia. Mchanganyiko wetu uko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, anatumia mtu gani? Anatumia mtu yoyote yule ambaye ana chunusi. Kama una makovu, ngozi iliyochoka, umeungua na krimu, una mabaka mabaka katika uso wako, au pia unahitaji ngozi yako kuwa teke kama ya mtoto mdogo, au unahitaji kuing'arisha ngozi yako kung'aa kama ilivyokuwa glass, Tafadhali tumia mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tumia mchanganyiko huu kupaka katika uso wako. Masaji uso wako taratibu kabisa kwa muda wa dakika 5. Hakikisha unapitisha sehemu zote ambazo zenye tatizo la ngozi, hata kuzunguka macho yako. Kama utakuwa na weusi, paka mchanganyiko huu kuzunguka hiyo sehemu yenye weusi wako, ila kumbuka kuweka mbali na macho yako. Baada ya kumaliza kupaka mchanganyiko wako huo, kaa nao mpaka pale utakapokauka kabisa. Na baada ya kumalizika kukauka, tafadhali nenda kaoshe kwa kutumia maji ya kawaida ambayo yanatoka katika bomba yako, au pia unaweza ukatumia maji ya uvuguvugu kwa ajili ya kuweza kuondoa mafuta yote ambayo hayahitajiki. Mchanganyiko huu ni mzuri sana kwa kila aina ya ngozi, ngozi ya mafuta, ngozi kavu au ngozi ya katikati. Husaidia kufanya ngozi zao kuwa teke kama mtoto mdogo. Je, unajua unatumia mara ngapi kwa wiki? Tumia mchanganyiko huu mara 2 tu kwa wiki, na kama utakuwa na tatizo la chunusi au una makovu mengi sana au una tatizo lolote kubwa la ngozi, tumia mchanganyiko huu mara 3 kwa wiki. Tafadhali usitumie mchanganyiko huu kupita kiasi. Ukiambiwa mara 3, tumia mara 3. Na ukiambiwa pia mara 2, tumia mara 2, kwa sababu itakuacha na ngozi poa kabisa yenye kuvutia. Nadhani unajua kazi ya vitamin C, vitamin K, vitamin A pamoja na vitamin E katika ngozi. Kazi hizo zilizokupo katika ngozi, ngozi yako ita glow, ngozi yako itakuwa teke, ngozi yako itashine kama ilivyokuwa glass, ngozi yako itaondoa matatizo yote ya ngozi. Kama una ngozi iliyokufa katika uso wako, itaondoa kabisa kwa kutumia mchanganyiko huu kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Je, unajua mchanganyiko huu ni bora sana? Hebu jaribu kutumia alafu njoo katika comment section alafu niambie, je, hoho imekufanya nini katika ngozi yako? Kama wewe utakuwa na matatizo yote ya kiafya, una allergy au kitu chochote, ni vizuri kuwasiliana na dokta wako kabla hujatumia mchanganyiko huu ili kupata ushauri kabla ya kutumia. Pia tutaonana na video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.
Dondoo za urembo tumemaliza. Sasa twende kwenye DIY. Leo tutakwenda kuangalia namna ya kutengeneza jiko ukiwa nyumbani kwako. Fuatilia kuanzia mwanzo hadi mwisho ili uweze kupata kila kitu na uweze kuwa na jiko lako. So don't forget to like, na video na kutengeneza jiko lako. Asante.
Na mtazamaji, hadi kufikia hapo timu yangu zima halina la ziada. Natumaini umeweza kujifunza vya kutosha kuanzia hapo awali kwa Jackie Wolper, tukatoka Tanzania tukaenda Nigeria, tukatoka hapo tukaenda kwenye dondoo za urembo, tumetoka kwenye dondoo za urembo tukaenda kwenye DIY, mpaka sasa kiukweli utakuwa umeshiba vizuri sana kwa swala zima la urembo, utanashati na mitindo. Mimi ni Rebecca William, nikutakie utazamaji mzuri vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Aburi TV, lakini bila usisahau kuweza kutuma.